Maana Mnyamwezi mmoja siku moja tuko Rufiji kwenye maulidi. Wanyamwezi wana shida hawa. Tuko kwenye maulidi. Anasikia, unajua si kwetu maulidi tunapenda sana Rufiji. Watu wa twarika walianzia kwetu kule, kwa sababu Uislamu ulianzia pwani kule. Sisi kwetu Waislamu ni wengi na ndio kabila pekee hakuna Mkristo wa kuzaliwa. Kabila langu mimi hakuna Mkristo wa kuzaliwa, labda wa miaka hii ya karibuni baba yake karitadi ndo amzae Mkristo, lakini kabila langu mimi hakuna Mkristo wa kuzaliwa, hakuna hata mmoja wa bahati mbaya, labda vijana walioritadi juzi. Kwetu sisi wengi tumesoma Uislamu na Qur'ani. Katika kabila ambazo tumefanikiwa Uislamu 100% ni kabila letu, na ndo kabila linaishi kidhalili na kimaskini kuliko lolote Tanzania. Mi kijijini kwangu kama kuna nyumba za bati hazizidi 10 ikiwemo na ya kwangu. Yaani watu wote wanaishi katika nyumba za nyasi, za makuti na udongo. Wallahi mimi kila mwisho wa mwaka, kila mwisho mwezi wa Ramadhani lazima nifanye fikira ya kupeleka nguvu za futari kwetu. Watu wanaishi maisha ya dhiki mno. Dhiki mno. Yaani kwetu sisi ni watu maskini kupitiliza. Yaani mimi Sulle ni miongoni mwa watajiri wa kwetu, eti Sulle mimi na mimi tajiri. Kuna watu wanafika mara kwa sababu mpigieni Sulle angalau tuletee hata kilo 50 za unga. Tukoroge uji tu hapa msikitini maisha yaende. Maskini mimi kwetu. Mimi mpaka miaka 7 iliyopita 2004 kijijini kwetu kulikuwa na msikiti banda la njiwa lina nafuu. Mpaka 2004 banda la njiwa msikiti wa kwetu lina nafuu, na Allah shahidi. 2005, 2015, 14, 15, na huyu mwanamkuu Mama Ismaili mke wangu huyu wa pili aliniambia tujenge msikiti nyumbani. Tumeanza kujenga msikiti kijijini kwangu kabla sijajenga nyumba yangu ishi. Yaani mimi mwenyewe nikifika nafikia kwenye nyumba ya baba ya tembe za makuti na udongo, haina hata dirisha, unanusa vumbi, lakini tunajenga msikiti. Na walila alhamdu, Mungu alituwafikisha. Tumejenga msikiti wa kama watu 600 hivi kwa wakati mmoja. Yaani katika misikiti bora sasa hivi kwetu na msikiti wa kijijini kwetu huo. Na baadhi ya Waislamu wakasaidia pale ambako mimi niliishia, msikiti ukaisha hivyo. Kwa ni watu wanaishi maisha ya dhiki sana, maisha ya shida. Yaani kijijini kwetu au wilaya yetu ni maisha ya dhiki kweli kweli. Hata wilaya yetu sisi ndio wilaya pekee barabara yake ya kuelekea wilayani ni ya matope. Mvua ikinyesha hamna kwenda wilayani kwangu mimi. Tanzania hii sio mbali, Tanzania hii. Lakini kwa sababu sisi kwetu Waislamu ni wengi, ukweli ni kwamba maeneo yenye Waislamu wengi yamechelewa kupata maendeleo. Yaani wewe angalia tu nchi, maeneo yenye Waislamu wengi ndio yamechelewa kupata maendeleo. Maeneo mengi yenye Waislamu ndiyo yamechelewa kupata maendeleo katika nchi yetu. Sasa mimi nakwambia kwetu barabara ni ya vumbi. Mimi nikitoka Dar es Salaam nikifika Kibiti nashika barabara ya vumbi kwenda kwangu kilomita karibu 60. Ikifika mwezi wa 4 kama huu hakuna basi inayokwenda wala daladala mpaka masika iishe. Yaani hata kama kafa mtu lazima ufike Kibiti upande pikipiki tangu asubuhi mpaka kesho yake jioni ndo unafika kilomita 30 ndani ya pikipiki. Tuna hali ngumu sana si kwetu. Lakini Waislamu ni wengi kupitiliza. Asilimia 99.999 Waislamu. Ukimuona Mkristo kwetu, mwalimu wa shule, daktari, bwana shamba, yani hakuna mtu wa kabila la kwetu tipikale kazaliwa Mkristo, hayupo. Labda awe kartadi. Maana yake ni moja ya maeneo yenye Waislamu wengi. Sasa mpaka nimesahau hata nilikuwa nazungumza nini. Imeniumiza sana. Unajua ninapofikiria kwetu huwa napata maumivu sana. Sana. Yaani kule swala la dini watu wanapenda, japo miongozo ya dini hakuna. Basi siku moja tuko kwenye maulidi, Unajua kwenye maulidi ile jambo kidogo, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallim, tumswalieni ya mtume sallallahu ala, yani kila jambo watu wanamswalia mtume. Unajua maulidi kumswalia mtume iko hapo kwa hapo. Hata mtu akiwa anatumbukiza neno kidogo, mara salu ala nabii, mara tumswalieni mtume, ikaenda ikaenda. Sasa kuna Mnyamwezi mmoja kasilimu, lakini Uislamu hajaujua vizuri. Anaona kila saa tumswalie mtume, tumswalie mtume. Akaona hawa wasituletee mambo ya ubinafsi. Unajua wandengereko wa binafsi sana hawa. Yaani kila jambo tumswalieni mtume, tumswalieni mtume, naye akachomeka la kwake, tumswalieni Maganka. Waislamu wote wakanyamaza. Sasa Maganga anaswaliwaje? Wanyamwezi nao kwa kujipendelea, eti tumswalieni Maganga. Maganga unamswaliaje? Yani kule Rufiji nilicheka sana. Na unajua watani wetu sisi Wanyamwezi, watani wetu Wanyamwezi na Wandengereko watani, tena watani wale wa jadi jadini kule, wazee walilishana damu katika makabila yalilishana damu. Watani wa jadi wale ni Wazaramo, Wandengereko na Wanyamwezi, tulikuwa watani. Kwa hiyo tukamshangaa sana yule Mnyamwezi anataka tumsalieni Maganga, tukamwambia Maganga asaliwi, usituletee wazimu wako hapa. Maganga anaswaliwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, samahani Wanyamwezi watani wangu, najua mko wengi hapa, mlikuwa mnataka hata tumsalie Nyamaganga. Hatuwezi kumsalia Nyamaganga, haswaliki. Haswaliki sasa ndo shida, haswaliki. Tunamswaliaje? Haswaliki bwana, tusidanganyane. Mama Mariamu sio Mnyamwezi, Mama Mariamu Mngoni. Mimi sijaoa Mnyamwezi bwana, tafadhali. Mama Mariamu Mngoni, Mama Ismaili Makonde, Mama Ibrahimu Mnyakyusa na yule mwingine Mpare. Ndugu zangu Waislamu, tuingie sallallahu ala Muhammad. Mmefurahi kusikia na Mpare au nimetaja wanne? Yaani kilichofanya mgumze hapo upare wanne. Unajua mi ni kiongozi, kwa hiyo lazima niwe mfano. Usiwahimize watu kuoa wake wengi, we mwenyewe una mmoja kaa taya toyo. Oa na we wengi ili watu waone mfano wa wake wako. Kwa hiyo nikihimiza mi wake wengi, mi mwenyewe nao tayari, mi level city mpaka ashuke abiria ndo nitapakia mwingine. Na walivong'ang'ania kwenye basi simuoni hata wakushuka. Wanakaza hao mpaka penalty pia wanakaba. Wanawake shikamoo. Ndugu zangu, sasa tunataka tuingie katika dua. Kabla hatujaingia katika barnamiji ya dua, na mambo mawili nataka niyaweke sawa ili tuingie katika dua. Jambo la kwanza ambalo nataka nilieleze, kwanza ujue dua ni nini, lakini mambo gani unapaswa kuyafanya kwenye dua. Dua ni maombi. Dua ni nini? Na maombi yamegawanyika. Kuna naomba, kuna nisaidie, kuna nipe, kuna nataka, kuna niletee. Hayo yote unafanya nini? Unaomba. Lakini dua bora ni ile ya kumwambia nipe. Ukimwambia mtu nipe, maana yake huyo mtu unamuweza na ni lazima atafanya nini? Atakupa. Upo wakati Mwenyezi Mungu unaweza kumwambia nipe kwa sifa mbili tu. Sifa ngapi? Yaani wako watu Mungu anaweza kumwambia nipe na Mungu akawapa, kwa sababu ana sifa ngapi? Mbili tu. Hata wewe ukijiweka kwenye sifa hizo unaweza kumwambia Mungu nipe. Sifa ya kwanza ni kuwa mcha Mungu. Na ucha Mungu definition yake ni kuacha mabaya na kufanya Yaani Mungu kila analoliona baya usionekane nalo, na kila analoliona jema liko kwenye uwezo wako uhakikishe umelifanya. Hiyo ndo tafsiri ya ucha Mungu. Kila lililo baya Mungu asikuone nalo. Yaani usithubutu kufanya ambacho unajua hiki ni kibaya, hali unajua usifanye. Na usithubutu kuacha chema ambacho unakijua hiki chema na uwezo nacho unao, usiache. Ukiweza kuwa na tabia hiyo ya kwanza, we tayari ni nani? Mcha Mungu. Ukishakuwa mcha Mungu, uwe na siri ya jambo la pili, kwamba uwe tayari kutokumnyima Mungu chochote ulicho nacho. Uwe tayari kutokumnyima Mungu chochote ulicho nacho, na Mungu atakuwa tayari kutokukunyima chochote unachokitaka. Ukiwa tayari kutokumnyima Mungu chochote ulicho nacho, Mungu atakuwa tayari kutokukunyima chochote unachotaka. Nakupa mifano miwili.